Kiongozi anayependwa hafanyi kazi vizuri.
Mwenyekiti wa UVCCM Seneti mkoa wa Mwanza Christian Kimaro amewaasa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutambua thamani yao katika jamii ili kujitofautisha na kundi kubwa la vijana tegemezi. Ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa tawi la Oscar Kambona lililopo katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Nyashishi jijini Mwanza.
Wewe kama msomi lazima uonyeshe kwamba mimi nitakapotoka hapa chuoni bado nina thamani kwenye ile jamii. Kwa sababu leo hii tumekuwa na wasomi ambao wakienda mtaani unajiuliza huyu unamtumiaje? Kwa hiyo niombe tujitambue kama wasomi. Siku nafanya ziara yangu ya kwanza hapa Kaliua, wale ambao mlinisikia niliwaambia kitu kimoja, msiishi kama kisiwa. Yaani usishtushwe kwa kusikia kuna sauti, kwa kusikia kuna Bugando, kwa kusikia si kuna wapi. Wewe ni msomi na thamani yako inakuwa sawasawa na ule msomi ambaye yuko eneo jingine lolote. Kuna ile unakuta mwanachuo hichi chuo kama cha kanda vile, hauna sababu ya kujidharau kwenye elimu ambayo unaipata.
Mkutano huo uliohusisha pia kusajili wanachama kwa njia ya kielektroniki. Mgeni rasmi katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Mwanza Comrade Prudence Sempa ametoa elimu kwa washiriki juu ya sifa za kiongozi bora.
Kiongozi anayependwa hafanyi kazi vizuri. Hiyo ndio falsafa ya mambo ya uongozi. Anayependwa na kila mtu hafanyi kazi vizuri. Tunaelewana? Lakini yeye anachosema ni kwamba ni afadhali kiongozi aogopwe kuliko kupendwa. Kwa hiyo nyinyi mnaojiandaa kuwa viongozi, muwe makini sana kila mtu anapokuambia nakupenda, nakupenda, wewe uko sawa, wewe uko sawa, wewe uko sawa. Kuna mambo mawili. Moja, inawezekana anakunafikia, hakwambii ukweli, ama pili, anaweza akawa anakwambia ukweli kwa sababu kuna kitu anakitegemea kutoka kwako. Kwa hiyo tujielewe na tutambue. Kipimo cha uongozi ni jinsi gani kiongozi anaweza kuleta ushawishi. Anaweza kuwashawishi wengine, awalete sehemu, awaonyeshe njia sehemu ya kupita ili na wao wamfuate. Wanamfuata kwenda wapi? Kwenda kwenye malengo. Unapokuwa kiongozi umebeba malengo ya watu wengi. Kuchapa kazi, kujituma la kwanza. Kujituma maana yake ni kwamba ukeshe ukitafuta majawabu ya matatizo ya watu. Mbili, kushirikisha serikali kwa sasa na maisha ya watu jinsi yalivyo kwa sasa hivi. Uwezo wa kufikiri umekuwa, maana yake wanahitaji kushirikishwa. Washirikishe, tunatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki. Ukienda mwenyewe kesho kutwa watakukana, ama kesho kutwa watakukaanga kwenye mkutano wa hadhara. Ukienda mwenyewe unasema mimi shule mpaka hapa, sitaki kusikiliza mtu yoyote. Kesho na kesho kutwa ukiitishwa kikao ama mkutano wa hadhara watakukaanga. Tunaelewana eh? Kwa hiyo lazima ujenge utamaduni wa kuwashirikisha watu. Kwa hiyo unaona viongozi wa hapa wawashirikishe, muelewe kinachoendelea ni nini, ili kesho na kesho kutwa kikitokea msije mkasema kimetokea kwa sababu gani, hatukushirikishwa. Kwa hiyo sifa ya pili ni kushirikisha. Ya tatu, uaminifu na uadilifu. Sasa katika eneo hili la uaminifu na uadilifu napo kuna changamoto. Kila mtu ajioji ndani ya nafsi yake, ana uaminifu kiasi gani? Akipewa mamlaka akawa mheshimiwa diwani, na kule kwenye udiwani wakaenda wakampa labda nafasi kubwa, akawa meya wa jiji la Mwanza, pesa zote zinapitia kwake, pesa zote zinazotoka serikali kuu zinapitia kwake, lakini pesa zote ambazo zinakusanywa kwa maana ya mapato ya ndani na zenyewe zinapitia kwake. Utakuwa mwadilifu kiasi gani ili kuhakikisha hizo fedha hazipotei na zinakwenda kwa wananchi? Hilo ndo jambo, ndo swali ambalo tujiulize sote. Ukiwa na uwezo huo na umepewa hayo mamlaka, utayatumiaje? Lakini uaminifu na uadilifu ni jambo jingine. La nne, ukweli. Viongozi wangapi wanakuwa wa kweli? Kuna watu wengi sana wanasema unapokwenda kuwa mwanasiasa umeamua kwenda kuwa mtu muongo. Kwenye siasa tunasema uongo? Hapana.
Tunasema ukweli, lakini viongozi wanaopata nafasi hizo ndo wanaenda kuwadanganya watu. Lakini uongozi wenyewe haututaki sisi viongozi tuseme uongo. Uongozi unatutaka sisi viongozi twende tukaseme ukweli. Sasa unashindwa, unakuwa kwa mfano kama rais, watu wamekosa maji siku mbili, wanakulalamikia, wewe unasema mimi sina solution. Ama unasema nishapiga simu sehemu fulani, wameniambia watakuja. Watu wanakuvumilia siku mbili, siku tatu, maji hayatoki. Siku ya nne wako barabarani wana riot, wanaenda kwa mkuu wa wilaya ama wanaenda kwa mheshimiwa diwani ama wanakwenda kwa mtendaji. Kile kitendo cha wale watu kuriot, maana yake wewe kukusaidia kutafuta suluhu. Jambo jingine, kiongozi lazima awe anakubalika na watu anaowaongoza. Anakubalika. Viongozi wenu mnawakubali au mwakubali? Mnawakubali, ndio maana mko hapa. Tumeelewana? Mtu kwa mazingira ya leo na kwa karne ya leo kukubali kukupa saa moja ama dakika 20 kukusikiliza, anakuheshimu.
Na washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Charles Shaks Damagu, nasoma kozi ya Community Level 4, Level 5 semester ya pili. Mimi ni waziri wa habari wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kaliua hapa tulipo. Kitu cha kwanza ambacho kimenisukuma mimi kujiunga na CCM, nimeona CCM Chama cha Mapinduzi ni chama bora kwanza na chenye matunda ambacho kinainua vijana kwa ujumla, vijana, kina mama, wazee, pia kinatetea haki za binadamu. Na ukiangalia kwa mara zote CCM amekuwa mshindi. Na CCM imekuwa inatoa marais mbalimbali toka mwanzo tulipopata uhuru mpaka hapa tulipofikia. Na hiyo ndio sababu ya mimi kujiunga na chama cha CCM. Nimeona ni chama chenye matunda.
Kwa majina anaitwa Evelyn James, nasomea Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kaliua Nyashishi. Nasomea kozi ya ustawi wa jamii na pia ni mwanachama wa tawi la Oscar Kambona Nyashishi. Kwa upande wangu mimi na waasa hawa vijana wapya waliojiunga na UVCCM waweze tu kuwa wamoja na kuzingatia vile vitu vyote ambavyo vipo ndani ya itikadi ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile waweze kuwa mabalozi wazuri kwa jamii nzima kwa ujumla, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna vitu vingi tunajifunza ambavyo ndio inakuwa ni kama nguzo mojawapo inayotusaidia katika kujiajiri wenyewe. Maana ajira sio lazima mtu utegemee kwamba nitaajiriwa sehemu. Sisi wenyewe vijana kama vijana tunavyo kwa tumejiunga na Chama cha Mapinduzi, tunapata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali vitakavyotusaidia kujiajiri wenyewe na kuweza kujiendeleza kimaisha zaidi.
Kwa majina naitwa Eric Charles, ni katibu hamasa katika tawi la Oscar Kambona kwenye chuo cha maendeleo ya jamii Mwanza Campus. Kuna mikakati mingi ambayo tumejiwekea sisi kama viongozi wa tawi la Oscar Kambona hapa chuoni. Kwanza kabisa tunahitaji tutengeneze vijana ambao wataweza kukitumikia Chama cha Mapinduzi tukiwa bado angali tuko chuoni. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza vijana ambao watakuwa wazuri katika kutumikia chama chetu cha Mapinduzi. Lakini pili, tunahitaji kutengeneza upana wa vijana kuelewa uongozi ni nini wakiwa katika tawi letu la Oscar Kambona. Lakini kikubwa nina neno moja kwa wanachama ambao wanaenda kuapishwa hivi leo na ni wanachama wapya kwamba wasikate tamaa. Sehemu kuna vitu vingi na kuna mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho nataka ni wasihi wawe na imani na chama. Yatasemwa mengi, yatatamkwa mengi, lakini wasikate tamaa, waendelee kukitumikia chama na siku moja wataona matokeo. Asante.
Na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Hii ni News Update Media, mimi ni Yusuf Shaban.